Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Labda nianze tu kwa kusema kwamba niko hapa pia kwa niaba ya waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, ambapo baada ya kupata taarifa hizi nilimtumia taarifa hii jana usiku na alitamani sana awepo hapa, lakini akaniambia kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, tafadhali nenda kaniwakilishe, lakini mimi niko pamoja naye. Madenge tangia 2002 yuko katika sanaa, hivi sasa ni 2022, ni miaka 20. Miaka 20 kama ni kijana yuko chuo kikuu kama sikosei, lakini bwana yuko katika eneo la sanaa. Nimekuwa nashirikiana kwa karibu sana kama ambavyo ameeleza ndugu yetu Chiki. Nimekuwa nashirikiana na wadau labda pengine kwa asilimia zaidi ya 100 pengine. Kuna shirikisho, kuna vyama. Huyu bwana kuwa kiongozi wa chama kimojawapo ni hali ya kujitoa kweli kweli kwa changamoto ambazo tunazijua katika industry yetu hii. Inahitaji moyo wa ziada kukubali nafasi ya uongozi katika chama kimojawapo, shirikisho au hata katika utendaji huu serikalini. Kwa hilo inaonyesha kwamba jinsi gani huyu bwana alijitoa kwa ajili ya wengine, kwamba uwepo wake yeye kazini, ambao tunasema uzoefu na uzeefu kazini kwa miaka 20, aliona haitoshi, lakini lazima aambukize hali kwa watu wengine. Lakini pia katika kupita maeneo mbalimbali, kuanza kama mwigizaji, akaja kuwa mzalishaji wa filamu, lakini pia msambazaji. Yote ni maeneo ambayo kwa kweli yana changamoto. Inaonyesha kwamba namna gani alikuwa ameiva katika eneo hili la sanaa. Tumepoteza mtu ambaye nadhani bado tulikuwa tunamhitaji sana. Namna ya kumwenzi ni kuchukua yale ambayo ametuachia, moyo wake wa kizalendo, kuwa katika chama kama mwenyekiti wa chama katika ngazi ya mkoa. Ile ni moyo wa kujitolea ambao haina malipo yoyote. Ni mambo ambayo ametuachia na tunapaswa tuende nayo. Basi niseme kwa machache, tuendelee kumwombea dua na insha Allah tutakutana naye siku za mbeleni huko ambako Mwenyezi Mungu ametuandalia. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.